Naitwa Superintendent wa Magereza Johannes Zenasi Baitange. Kwanza mimi ninavyofikiria nadhani ni mbunge wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kipindi hiki kuwa wa kwanza kuingia gerezani.
Rais naona alitoa msamaha kwa wafungwa.
Ndiyo.
Kwa kweli tunamshukuru. Sasa sijajua kama na si gereza letu wapo walionufaika na msamaha wa Mheshimiwa Rais.
Tumepata wanufaika wa msamaha Mheshimiwa Rais katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni walikuwa wafungwa watano ambao walitoka siku hiyo ya tarehe 9, lakini bahati nzuri mmoja alikuwa ameshinda rufaa akawa ameondoka kabla ya msamaha.
Kabla ya msamaha.
Kwa hiyo ile tarehe 9 Disemba akawa ameondoka wafungwa wanne kwa kuachiliwa siku hiyo hiyo. Lakini kundi la pili ni wafungwa 25 ambao wenyewe ule msamaha wa rais unapokupunguzia namba yako ya kifungo, kuna anayedondokea siku hiyo akaondoka, alafu kuna wengine wanaanza kuondoka immediately baada ya siku hiyo ya msamaha.
Hiyo msamaha.
Kuna atakayeondoka tarehe 10, kuna atakayeondoka mwezi wa kwanza, kuna atakayeondoka mwezi wa 5 kulingana na hesabu zile zinazopigwa.
Aha, okay.
Kwa hiyo kwa gereza hili jumla ya wafungwa 29 wamenufaika kwa msamaha Mheshimiwa Rais katika kuadhimisha miaka 59 ya uhuru katika makundi hayo mawili niliyoyataja Mheshimiwa.
Kwa kweli nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, manake niliingia hapa kabla msamaha hujatoka, niliona hali halisi. Kwa hiyo kwa kutoa msamaha naona ni ibada kubwa imefanyika kwa taifa letu, sababu tumesema mtu pekee mwenye mamlaka kumhukumu mwanadamu kwa watu wenye imani ni Mwenyezi Mungu. Lakini hizi ni taratibu tu za hapa duniani ili tuweze kuishi kwa amani, ambazo si hatuwezi kuzipinga kwa sababu zipo kisheria. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ana uchungu na sisi wa Tanzania, ana huruma na vile vile ana uzalendo hali ya juu. Mtakumbuka kwamba nilifika hapa ilikuwa tarehe 12.
Tarehe 25 mwezi wa 11.
Nilikuja tarehe 25 mwezi wa 11 kuwasalimia wafungwa. Ujio wangu hapa siku ile ulitokana na kuna siku nilikuwa nimeamka pale nyumbani kwangu Ludewa mjini pale Mdonga, nikavamiwa na kundi la kina mama na vijana fulani wanalia machozi kwamba wamewekwa ndani, kosa lao halieleweki. Lakini kwa kuwa ya masuala ni ya kisheria niliwasikiliza na nikawaahidi kwamba nitakwenda kuangalia watoto wao ambao waliwekwa ndani. Vijana fulani walikuwa na wafanyabiashara hapo mjini. Kwa hiyo niliweza kuwapa ushauri wa kisheria, taratibu zipi wafuate, na naamini wameshatolewa. Kwa kweli kwa hilo nawashukuru sana.
Umeshatolewa Mheshimiwa.
Lakini siku ile nakushukuru Bwana Jela, ulinipa nafasi ya kuwasalimia wafungwa wote, na nikajikuta nalazimika kukaa hapa masaa 5 kutoa msaada wa kisheria. Na hii ilitokana na wafungwa waligundua kwamba huyu mbunge wa jimbo la Ludewa ni mtaalamu wa sheria. Kwa hiyo nilikaa hapa masaa 5 nawasikiliza, natoa ushauri. Lile lililokuwa la RCO nilimpigia, nashukuru alikuwa anapokea simu. Lililokuwa la waendesha mashtaka niliwapigia, lililokuwa la OCD nilimpigia simu, na nashukuru kwamba changamoto nyingi zimeweza kupungua. Unajua sisi dhamira yetu sio kwamba watu waachiliwe, kwamba watu wafanye makosa afu waachiliwe. Tunachotaka kwamba watu, yani ile tunaita due process of the law. Katiba inakataza mtu kuchukuliwa hatua bila kuwa na makosa. Hairuhusi mtu afungwe kama hana makosa. Na kama mtu ana makosa, upo wa utaratibu wa kisheria ambao unapaswa kufuatwa. Ndio hicho tu nilichokuwa nakitafuta. Kwa hiyo kulikuwa na watu hapa wana kesi za mauaji muda mrefu, mashauri yalikuwa bado hayajasikilizwa. Lakini baada ya kuwasiliana na vyombo mbalimbali, nashukuru sana RCO alinipigia simu. Na mimi namshukuru sana. Ameweza kushughulikia kero nyingi, Bwana Jela ameshughulikia kero nyingi, na OCD kero nyingi zimepungua. Lakini hata hivyo kulikuwa na wale ambao wana changamoto nzito za kisheria. Niliwaahidi kwamba mimi mbunge sawa, ni mwanasheria sawa, ni wakili sawa, lakini saa nyingine naweza nikawa nimepitiwa na majukumu mengine mengi. Kwa Niliwaahidi kwamba nitakuja na mwanasheria wakili ambaye atatoa msaada wa kisheria kwa gharama zangu. Alikuwa nije na wanasheria wengi, lakini kwa kuwa Bwana Jela aliniambia matatizo mengi toka nilivyokuja yameisha, watu kesi zao zinasikilizwa. Leo tumekuja na mwanasheria mmoja wakili, yuko hapa kama ambavyo mnamuona, na atakaa hapa kuweza kutatua changamoto zile za kisheria. Atatoa msaada wa kisheria ambapo mimi mbunge nimeona nijitolee kugharamia ili watu wetu waweze kutendewa haki, kwamba sheria ichukue mkondo wake. Lazima due process of the law, katiba yetu ya jamhuri inasema. Haya ni maneno ya muhimu sana katika sheria. Kwa hiyo pamoja na hilo, walioko hapa ni binadamu wenzetu. Siku ile nilivyokuja waliniomba TV, wale wanawake niliweza kuwatafutia. Naamini bado wana haki ya kupata habari. Wanaume waliomba ile redio kwa sababu TV walishakuwa nayo, ambayo alinunulia marehemu Deo Filikunjombe, mbunge mtangulizi wangu. Kwa hiyo mambo hayajaanza leo. Wafungwa hapa wanamkumbuka marehemu Deo Filikunjombe, aliwajengea sehemu ya chakula, lakini vile vile aliwanunulia TV. Na mimi nikanunua TV ya wanawake. Lakini vile vile waliniambia wana mahitaji ya sabuni, nyembe na mafuta ya kupakaa, na vile vile waliomba chakula cha sikukuu. Kwa hiyo nimekabidhi hapa na nyinyi mkishuhudia. Hii ni ishara kwamba hawa bado ni wanadamu wenzetu. Mwenye mamlaka ya kuhukumu ni Mwenyezi Mungu pekee. Hizi ni taratibu za duniani, ni utaratibu wa kisheria. Lakini sisi binadamu kwa binadamu tusihukumiane. Tutambue kwamba ni wenzetu, tuje tuwaone, tuwatembelee, tuwaletee mahitaji ya msingi na kuhakikisha kwamba changamoto zao zinatatuliwa. Kulikuwa pia na mgonjwa naye walikuwa wagonjwa wawili, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo nao tulitafuta njia ya kuwasaidia. Kwa hiyo Bwana Jela, vile vile askari wako waliniambia wana timu ya mpira hapa, wanataka wacheze mpira na jeshi la polisi. Kwa hiyo na mimi niliahidi pia nitaleta mpira na jezi na vitu hivyo nimekuja navyo vipo.
Tunashukuru mheshimiwa.
Kwa hiyo askari wataweza kucheza mpira. Siku nyingine na mimi mwenyewe nitakuja, hata nikianguka itakuwa ni mazoezi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nawashukuru sana.
Asante sana mheshimiwa.
Ndio.
Leo tena baada ya wiki mbili tena umerudi kutimiza ahadi uliotuahidi ya kwamba ungefurahi siku ya sikukuu ulete chakula kwa ajili ya ndugu zetu, na umetimiza, na ulituahidi kwamba siku yenyewe unaweza ukaja tukashiriki kula wote na kushirikia pamoja.
Nitakuja.
Tunashukuru chakula kimefika, na mahitaji mengine atakayoongezeka tutajitahidi na sisi tutanunua na soda na mziki upo hapa tu. Siku ya sikukuu tutafurahi. Tunakukaribisha mheshimiwa uje ujumuike na jumuiya yetu, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia tunakushukuru kwa ahadi ya mwanasheria wakili ulioahidi na sasa umekuja naye. Kwa hiyo hawa mabusu, hasa changamoto kubwa ilikuwa kwa mabusu wenye kesi za mada, wataweza kuhudumiwa vizuri na huyu wakili, kwa maana ya kupata aidha ushauri au kuona namna gani kesi zao zifuatiliwe kutoka hatua moja kwenda nyingine ili hatima zao ziweze kujulikana. Baada ya kusema hayo yote, nipende kukushukuru tena kwa ujio wako na wageni ulioambatana nao. Mimi kwa niaba ya kamishina Afande CGP mkuu wa magereza nchini, Afande RPO, maafisa na askari wa gereza Ludewa, nitoe shukrani za dhati kwa hayo yote yaliyotendeka, na tunaomba uendelee kufika hapa kutusaidia na kutusikiliza changamoto zetu. Hili ni gereza la kilimo, tumejipanga. Umeona mitambo hiyo ulikuwa unaniuliza, tuna mitambo ya kisasa, tumeingia kwenye kilimo cha kuleta tija ili jeshi letu liweze kujitosheleza, na tuna mabweni ambayo yako katika viwango kwamba kila bweni lina authorized capacity ya kuaccommodate wahalifu, yani wahalifu kadhaa walale kwenye bweni fulani, wahalifu kadhaa walale kwenye bweni kadhaa kulingana idadi yao. Lakini kwa sasa wafungwa nilio nao mimi, mabweni nilio nayo yanawatosheleza. Mpaka nina bweni jingine alitumiki. Kwa hiyo Labda sijajua kama uhalifu kama alivyosema mheshimiwa au walio au nani ndugu zake anaosema wanaoana sana huko, labda wakiongezeka, labda hiyo hiyo baadaye, lakini kwa sasa accommodation hiyo nayo inatosheleza lockup ya wafungwa nilio nayo. Miundombinu kama mnavyoona ya gereza ni magereza ya zamani. Tuko katika mkakati mkubwa kuyaboresha ili kuweza kuendana na hali ya sasa, na kimsingi hilo ni swala la sera. Ni mheshimiwa anaenda bungeni kule, kwa hiyo anaelewa katika miongoni mwa mambo ambayo anatakiwa ayasimamie katika kuhakikisha kwamba bajeti za serikali zinatosha, Wizara ya Mambo ya Ndani, atalisemea na gereza letu kwamba sasa tuweze kupata gereza ambalo iko katika muundo wa mazingira ya sasa. Kwa sababu hili gereza ni la zamani, tuweze kusema ni la kisasa au kwamba tumeridhika na miundombinu yake. Tungeomba miundombinu iboreshwe ile gereza la kisasa. Tunashukuru huduma ya umeme imefika, hatuna tatizo la maji, tuna chanzo cha maji yanayotiririka yenyewe ambayo katika mahitaji ya binadamu yanatusaidia sisi kutopata shida.
Wa wakili Livino Ngalimitumba Haule, ni wakili wa kujitegemea ambaye ofisi zangu ziko jijini Mbeya. Nilipata kuzungumza na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ludewa, Mheshimiwa Joseph Kamonga, ambaye nadhani ni baada ya kutembelea gereza la Ludewa alikuta kuna shida na uhitaji mkubwa wa msaada wa kisheria kwa mahabusu na wafungwa walioko hapa. Kwa hiyo tulikubaliana, ambaye alibeba gharama za wafungwa na hao mahabusu. Kama tunavyofahamu kisheria, wakili anatakiwa kulipwa kwa mujibu wa sheria za malipo ya mawakili, the Advocates Remuneration Order. Kwa hiyo amebeba gharama za watu wahitaji wa namna hiyo ili nifike hapa na kuweza kusikiliza na kisha kushauri na hata kuchukua hatua zinazofaa kutokana na kile ambacho kitakuwa kimeonekana kinahitajika katika kushughulikia haki jinai, the criminal justice, kwa wafungwa na mahabusu walioko hapa. Kwa hiyo leo tarehe 15 Disemba mwaka huu 2020 tumefika hapa akiwa yeye anakabidhi vitu ambavyo alikuwa ameahidi kuvikabidhi. Mimi nina kazi moja tu ya kuwasikiliza, kuwashauri na hatimaye kuchukua hatua zitakazoonekana kutokana na kuwasikiliza ili kuweza kufanikisha hiyo due process of the law katika kutenda haki kwa watu walioko hapa gereza la Ludewa. Asante.